Jina naitwa Tekla John, nimetokea Kibondoloni. Napenda nishuhudie matendo makuu ya Mungu aliyonitendea katika madhabahu hii hapa. Nyumbani kwetu kuna duka la kwangu. Ikafika mahali kuna mama mmoja akawa anakuja kwenye duka langu mbele pale, akawa anakojoa, yani anakojoa pale mbele ya duka watu wakimuona.
Wacha bwana. Eh? Waambie vizuri. Ehe.
Akafanya hiyo kazi kwa muda mrefu, nikahangaika, nimeenda maombi sehemu nyingi nyingi, lakini bado akawa anaendelea tu kuja. Mimi kumwambia nikawa naogopa. Kwa hiyo hata mamangu akawa anaogopa kumwambia.
Wacha.
Akaendelea kufanya hivyo. Nilivyoanza, tangu nimeanza kuja hapa, yani yule mama sasa hivi kuja pale hathubutu kuja tena, anapaogopa kama sijui kitu gani.
Ndio. Ndio. Yes.
Na baada ya kuacha kuja, naona mambo yangu yamefunguka, biashara zangu zilikuwa zimekufa, kama dukani kulikuwa hakuji mtu kabisa. Na pia huwa ninasukaga, ikawa hata wateja wa kusuka sipati tena. Lakini madhabahu hii imenitendea kwa moto.
Unawezaje kuwaambia wale ambao nao mambo yao yaendi, wametishwa mizigo, unaelewa? Yamkini wao hawaji kukojoa, wanakuja kabisa. Unawaambiaje? Eh?
Nawaambia waje mahali hapa, Mungu yupo hapa.
Ndio. Kuna kitu chochote umepewa labda ushuhudie?
Sijapewa chochote.
Inawezekana wengine wanasema labda kahongwa, eh? Wameandaliwa.
Sijapewa chochote. Na pia nadhani mlinionaga siku nimesimama hapa nikasema Mungu amenigusa kuhusu kupamba madhabahu.
Ehe.
Nilipamba madhabahu kweli, lakini Mungu alichonifanyia, nimekuja kutumiwa hela na mtu ambaye ni rafiki tu, yani rafiki wa dada yangu.
Ndio.
Yaani nimeshangaa tu, ananiambia kasajili line ya Tigo, nataka nikutumie hela. Yaani ya ajabu kabisa, nimeshangaa kweli nimetumiwa hela. Na juzi nilitoa sadaka yangu ya shukrani. Baba uliona?
Niliona mwanangu, niliona kabisa.